Wakati mmoja kuna shekhe alikwenda kuwa imamu sehemu fulani, siwezi kuitaja hiyo sehemu, naiweka kama siri inshallah. Alipokwenda mahala pale akawa ni mwalimu wa madrasa pamoja na imamu. Sasa kuna mzazi mmoja wa kike pale ana mjukuu wake asoma kwa nani? Kwa yule shekhe. Akaja akamfuata shekhe yule mzazi ambaye ni kibibi kizee tu, akamwambia, mwanangu, nataka nikuombe kitu kimoja. Haya, kitu gani? Mimi naona wateseka, utoke kufundisha, uje upike chakula, uende ukaswalishe, wafua mwenyewe. Kwa nini nisikuletee mjukuu wangu awe anakuletea chakula nyumbani? Kuna mtu ambaye anaikataa ofa kama hiyo? Mimi ni bachelor, sina mke, sio? Sasa kama ni bachelor amejitokeza muhisani aniambia ya kwamba wewe usipike chakula, mjukuu wangu itakuwa anakuletea chakula, mimi nitaiacha nafasi hiyo kweli? Siwezi kuiacha, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hataki kufanyiwa wema. Shekhe bwana akakubaliana na ile hali. Yule binti mashaallah, ikawa kila ikifika wakati shekhe yuko msikitini anaswalisha salati al-isha, yeye mlango umeachwa wazi pale, anaingia pale kwa shekhe, anafungua mlango, anachukua chakula, anakiweka, anakihifadhi, kisha alafu binti anaenda kwao. Ikawa kawaida yake hufanya hivyo. Lakini sasa siku hiyo kilichotokea sasa, yule binti akasema, siku zote shekhe anakula chakula peke yake, wacha leo na mimi nikae angalau nimchombeze chombeze shekhe, wakati anakula nimpigishe story kidogo. Yani yeye anakusudia wema, lakini wema huo anaokusudia una matatizo ndani yake shekhe. Basi bwana, binti amekaa pale, shekhe ndo huyo atoka msikitini. Shekhe alipotoka msikitini anamkuta binti yuko pale, hajaenda nyumbani siku hiyo. Anamuuliza, vipi bwana, mbona haujaenda nyumbani leo? Anamwambia, nimeona siku zote wala peke yako, bora leo nikae kidogo alau nikupigisha zungumzo kidogo, yani mazungumzo hapa na pale. Shekhe naye bila kukaa na kufikiria bwana akamwambia, wallah bwana, karibu. Shekhe alichokosea sasa aliingia chumbani akavua kanzu yake, akabaki na nini, shoti ile, bukta ile, tuelewana vizuri, alafu akavaa na vesti yake. Basi shekhe anapiga wali wake pale, binti amekaa anapiga story. Unaona matatizo sasa ya shekhe. Sasa binti atafutwa, saa 3 imefika haonekani. Huyu binti vipi, mbona haonekani? Wakaanza kuulizwa wale marafiki zake, huyu leo hajafika upande wenu. Tumemsikia kwa shekhe akicheka kule, wanaongea wakipiga story wakicheka. Haya, angalia, je, huyu mama alikuwa na lengo jema kumwambia shekhe uletewe chakula na mjukuu wangu? Angalia sasa hapo alichokifanya yule mama, alikwenda kumtafuta kadhi mwenye kuozesha shekhe. Akaenda mpaka kwa yule kadhi akamwambia, shekhe wako yuko na binti yangu pale kwake, nachohitaji ni ndoa. Shekhe na yeye kitabu chake kile cha kuozesha huwa kiko kwenye kanzu. Akishaambiwa tu kuna kanzu anaichukua anaipiga mwilini, basi twende. Wakaandaliwa vijana shekhe. Haya, nyinyi mtakwenda mlango wa mbele, hawa wengine watakuwa mlango wa nyuma shekhe. Ustadhi hana habari shekhe, watu wanacheka tu wanakula shekhe. Wakifanya hivi mlango wagongwa shekhe. Ustadhi akifanya hivi watu washaingia ndani shekhe. Shekhe anaambiwa utulie kama ulivyo, tunakuheshimu. Ukiongea neno lolote tutakupiga kisha tutakuozesha.
Yeah. Kazi inakuwa
Sasa shekhe afanyaje hapo shekhe? Ilibidi sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Shekhe akakaa pale akaambiwa kavae kanzu. Shekhe kaenda kuvaa kanzu, shekhe akatoka. Kaa chini. Shekhe akakaa. Ndoa ikaanza shekhe. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Mpaka mwisho shekhe akapewa mkono, umekubali kumuoa?
Baada ya hapo shekhe, watu wakatoka, bwana sasa ongeeni vizuri, huyo ni mke wako. Shekhe hasira zikaja juu shekhe bana. Kwa nini mnanifanyia uhuni namna hii? Kitu gani kibaya mimi nilichokifanya? Akamtimua yule mwanamke, kwenda kwenu, sitaki kukuona hapa. Mwanamke yule akatoka shekhe. Alipotoka akifika kwao, nyanya yake anamwambia nini? Waitwa utarudi huko huko, hapa si kwako, kwa mumeo. Mwanamke akarudishwa shekhe. Kumbe shekhe kwao alikotoka alikuwa ashaposa. Kuna mwanamke ambaye tayari ndoa ishapangwa, anatakiwa aolewe. Ikabidi huyu sasa awe mke wa kwanza, yule naye akawa mke wa pili shekhe. Shekhe akawa na wake wawili. Inna lillahi wa inna. Sasa wakati mwingine unapoelezwa jambo, ebu lile jambo kabla hujapeleka hasira yako mbele, watakiwa ufanye nini kwanza? Tumia akili kwanza. Wewe moja kwa moja unamhukumu mtu, moja kwa moja unamchukulia hukumu. Shekhe, yani makosa shekhe.